Tuachane, mkuu wa wilaya, tuachane na watumishi wanaojipendekeza kutusalimia asubuhi mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Basi tuachane nao hao. Anayeamka asubuhi, mkuu umeamkaje?
Mm.
Umetokea tu, mkuu kwa kweli pale hotuba yako ilikuwa nzuri sana.
Mm.
Tuachane na hao watu.
Mm.
Watu wa kutubebea pochi.
Mm.
Tuachane, tutafute watu watakaoleta matokeo yenye tija kwa wananchi.
Mm.
Sasa sisi viongozi tunalewa kweli, yani unakuta yani wanaokuzunguka wale wanaokusifia sifia tu. Sasa ukienda kwenye kazi kule na akiguswa mtu wa namna hiyo unakuwa mkali kweli.
Hamna kitu. Mm.
Kwa mimi ningeomba msikubali, mkuu wa wilaya dasi usikubali, mkurugenzi usikubali ukawa na wakuu wa idara hawana majibu.
Mm.
Yani mambo haya lazima ujikane.
Mm.
Nilikuwa nasema jana, sio rahisi kusimamia na kumpiga spa na mkurugenzi alafu kesho kamuomba hela mafuta.
Mm. Mm.
Lazima ukubali kwamba mimi hela yake ya mafuta sitaki.
Yeah.
Sasa kama ukitaka kuwa kiongozi wa kwamba mkurugenzi una milioni 5 hapo, mkurugenzi na kasafari kidogo ka familia una milioni 10 hapo. Hizo mkurugenzi anazitoa wapi?
Mm. Mm.
Manake unamlazimisha mkurugenzi atafute namna ya kucheza mahesabu ili akupatie. Sasa swali, anacheza hizo hizo zomuomba au naye anajiongeza?
Mm.
Sasa shangaa unataka kwenda kwenye mradi, anambia mheshimiwa RC, mradi ule yule ni mdau wetu, inabidi ni yule kipindi kile wakati una send off ya dada yako ndio alichangia milioni 20. Ukienda tu pale lazima mkandarasi yuko wapi?
Mm.
Ametuma mwakilishi, kwa sababu na yeye akishajua alishawahi kukumudu hata kwenye tukio haji.
Mm. Yeah.
Anatuma mwakilishi.
Mm.
Mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi ametuma mwakilishi, tunaye hapa engineer. Wewe ndio. We hebu fanyeni kazi bwana. Na kama nawafahamu vile, nyinyi ni watu waadilifu sana. Hebu msiniangushe katika hili. Kumbe kuna hela ulishafanya nini? Ushabeba. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji uadilifu wa hali ya juu.
Mm. Ni kweli.
Mimi naamini tukisimamia vizuri, Mungu wetu atafungua milango ya kutufanya tuweze kuishi kwa amani.
Yeah. Mm.
Na unalala usingizi.
Nzuri. Mm.
Yule mtendaji wako wa ardhi yule wa jana,
Ndio.
yani toka jana mpaka asubuhi taarifa nilizozipata hata kwenye magrupu ya watu wako wa hii Arumeru, umeona mwitikio wake.
Mm. Yeah, wa Arumeru nimeona. Mm.
Manake wanamfahamu kwa picha ambayo kumbe tulikuwa tunalea mwizi tu, tunazunguka naye.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaweza kaona kwamba wananchi kumbe wanawajua watu wetu.
Mm. Mm.
Sio wananchi wajinga, wana akili, wanawajua kabisa kwamba huyu mwizi, huyu ndio chanzo cha nini.
Mm.
Lakini wakati mwingine wanashindwa kusema kwa sababu wakiona viongozi mko naye.
Mm.
Sasa si akasema hapa mambo yangu kafanya nini?
Mm.
Yakaribikiwa.